Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada ZUCHU. Mwanadada ZUCHU. ZUCHU bwana, kupitia akaunti yake ya Snapchat ameweza kuposti hapa picha yake safi akiwa na Diamond Platnumz bwana, amekumbatiwa na Diamond Platnumz. Alafu Diamond Platnumz anapenda sana kushika chuchu za ZUCHU kwa sababu hapa kama hapo unaweza kuona jamaa direction mikono yake ipo kwenye kifua cha ZUCHU. So jamaa inavyoonekana ni kwamba anapenda sana kushika hizo chuchu za ZUCHU. Chuchu saa sita. Watu wanamwambia Diamond Platnumz bwana, jitahidi unyonye chuchu zote kwa sababu umemfanya mtoto wa kike amekuwa chuchu moja, watu wanasema eti ndara, nyingine saa sita. Kwamba bwana chuchu moja kama chuchu za Gigy Money, nyingine saa sita, kama mtoto ambaye ndo kwanza ameanza kubare. Unajua zile mtoto wa kike ambaye kwanza ameanza kubare, amevunja ungo, watu wanasema. So nikafikiria kwa haraka haraka kwamba ina maana Diamond Platnumz yeye haoni kwamba bwana, au ZUCHU yeye haoni kwamba bwana huyu jamaa kama issue ni kunyonya, kwamba ndo amefanya titi moja la ZUCHU kuwa ndala, ina maana yeye haoni kwamba okay, hapa bwana kuna chuchu moja limekuwa kubwa lingine dogo. Lakini kuna wanawake wengine wanasema chuchu za wanawake siku zote au matiti ya wanawake siku zote waga hayalingani ukubwa, kuna moja kubwa lingine dogo. Lakini sasa ZUCHU kingine kamesimama lingine konzi. Haya bwana, sasa ZUCHU bwana anasema amekorofishana na bwana yake, amekorofishana na Diamond Platnumz. Lakini kwa safari hii tunafahamu kipindi kilichopita Diamond Platnumz bwana ndo aliyemkosea ZUCHU kwa sababu bwana alikuwa na skendo ya kutoka kimapenzi na yule video vixen wake ambaye ni Rahima, unaona bwana Haruba, ambaye pia ni mwanamitindo modo pia, au sio? Kwa hiyo baada ya pale ZUCHU ndo akaamua kumunifollow na nini, na Mange Kimambi akawa amesema kwamba bwana, sababu ya ZUCHU kumunifollow Diamond Platnumz ni kwa sababu Diamond Platnumz bwana sasa hivi anatoka na mwanamke mwingine kimapenzi ambaye alikuwa ni video vixen wake. Sasa safari hii ZUCHU amekiri mwenyewe kwamba yeye ndo bwana kamkosea Diamond Platnumz, kamkosea Diamond, na anaomba jamii, anaomba mashabiki zake ZUCHU wamsaidie kumwombea msamaha kwa Diamond Platnumz kwa sababu mwamba kanuna, mwamba kanuna, kachukia. So ZUCHU anasema kwamba jamani, mnisaidie kuniombea msamaha kwa bwana Simba, nimemkosea, anisamee maana ameninunia. Kwa hiyo kwenye mapenzi hivyo vitu vipo, na ZUCHU mpaka kuja kuona kwamba anatoka nje na kuzungumza kwamba bwana mniombee msamaha, itimize kwamba ni jambo mojawapo pia hata Diamond Platnumz kuliona na kuona okay, kumbe bwana aka katoto kameelewa kosa lake mpaka kanaomba mashabiki zake maskini wamuombee, wakaombee msamaha niweze kukasamea. Kwa hiyo inakuwa ni vyepesi hata Diamond Platnumz kurudisha moyo nyuma na kuona okay, niko na mwanamke sahihi ambaye ananipenda na ananijali na hataki tukorofishane. So amepost hiyo picha alafu anakuja kusema kwamba nimenuniwa jamani, mwambieni anisamehe, mwambieni anisamehe, akaweka emoji za kulia. So ZUCHU anasema nimenuniwa jamani, mwambieni anisamehe, mwambieni anisamehe. Yeye akaja akasema pia kwamba kumekucha, unaambiwa shogangu na bwanake wamenuniana. Anasema tatizo ni shogangu kamkorofisha bwana. Anasema kwamba ndo anaomba mumuombee msamaha kwa bwana, kwa emoji ya kucheka. So hapa anasema wamenuniana, na ndo hivyo ZUCHU anatafuta nguvu ya kumshawishi Diamond Platnumz ili aweze kumsamehe. Yakaja akasema mnahangaika kuishusha albamu ya Konde, ndio maana Harmonize alishtuka mapema. Watu jamani, nimetoka pia kuwapatia ile video ya Diamond Platnumz bwana akimvisha pete yule Peace, anaitwa Peace Hyde. Watu wakawa wanasema hivyo hivyo kwamba bwana Diamond Platnumz bwana anahangaika kuzima birthday ya Alikiba. Unaona bwana, lakini watu wakawa wanasema kwamba jamani, ina maana mtu akiwa na birthday ndio watu wasifanye mambo yao. Je, Diamond Platnumz anapokuwa na jambo lake, hao wengine pia hawafanyagi mambo yao? Unaona bwana. So kama huyu hapa pia anasema ZUCHU kuandika hivyo kwamba jamani, nimenuniwa, mniombee msamaha kwa bwana Simba. Huyu hapa anaona ni kama tu moja kati ya vitu pia ambavyo wanavifanya ili kushusha na kubumisha albamu ya Harmonize, ambapo album bwana mpaka leo sijui inakamilisha wiki nzima. Lakini ndio hivyo, huyu hapa anaamini kwamba wanafanya vitu ili kuibumisha hiyo album au wanafanya vitu ili kuibumisha birthday ya Alikiba. So kila mmoja anaongea lake. Yakaja akasema pia kwamba kabisa ndio maana wanafanya matukio ili tumsahau Harmonize. Yakaja akasema kwamba uwezo wako wa kufikiria naona umeishia hapo kwa Insta, kwani Insta inazuia mashabiki wake msi stream nyimbo zake kweli? Naona bwana. So hapa anasema ina maana Instagram mtu akifanya kitu ndo kinazuia mashabiki wa mtu fulani kustream au kusikiliza nyimbo zake, kudownload na vitu kama hivyo. Sio kweli bwana. Watu wanaona waache masihara. Waache masihara. Sio kweli kwamba mtu anapofanya kitu fulani basi kinazuia watu fulani wamsahau mtu fulani. Kama msanii wako unampenda kweli kweli, haijalishi mtu fulani kafanya nini, manake utaendelea kusikiliza na kustream nyimbo zake. Yakaja akasema pia kwamba uongo tu huo. Yakaja akasema huyu naona kama anatuchezea akili, kwa sababu kwamba huyo Zuchu kani block na sijui shida ni nini. Yakaja akasema kwamba mnadhani hatutosikiliza album ya Harmonize, tuwafuate nyie tu, mmefeli. Anasema Harmonize is first. Yakaja akasema pia kwamba wewe mjinga kweli wewe, albamu ibume mara mbili, mbona ishavuma kitambo? Kwa sababu kwamba sipendagi maneno mabaya na matusi, so sihitaji. Sawa eh? Afu ndo watu wameanza kujitukana. Kwa sababu kwamba hawa hawaishushi, kwamba hawa hawaishushi hata awavalishe pete 10 ndio unazidi kumpandisha. Yakaja akasema kwamba Team Konde Gang like hapa. Haya bwana.